Wa Simba. Angalia vizuri. Wito umeitikiwa, watu wameitikia wito.
Yaani wanaopaka bleach wengi mashabiki wa Simba.
Nasema hivi, waliopaka wengi ni mashabiki wa Simba kwa sababu semaji likishazungumza, wewe ni nani au mimi ni nani nibishe?
Hii imeendaje kwa upande wangu ndugu yangu?
Maanake kwamba watu wa Simba wengi, angalia leo washaanza cheki kule, washaanza kunionyesha.
Mbona unalipoteza hivi?
Mimi nakwambia kweli.
Huko hamna kitu.
Wengi washaniambia bwana tunapaka bridge kwa sababu ya ku appreciate kile ambacho msemaji anachokizungumza. Of course huu mpira sio uadui. Maanake kwamba kama ana kitu Yanga amefanya kitu kizuri, lazima na wewe appreciate. Sisi shida yetu ni moja tu. Jambo hili ni moja tu, dogo tu, kwamba leo kivyovyote, kwa aina yoyote, kwa mazingira aina yoyote, kwa mtazamo aina yoyote, Young Africans anaenda kushinda huu mchezo. Haijalishi ni magoli mangapi, lakini Young Africans anakwenda kushinda huu mchezo kwa sababu ukiangalia tulivyoipambania timu yetu mpaka kufika hapa. Mwanzo tulikuwa hatujawahi kufika makundi kwenye miaka 30. Leo hii Young Africans inataka kufika robo finali, itoboe robo finali na ikachukua lile kombe. Sio sisi tunafika robo finali tunakuwa sisi, hapana. Sisi tukitoboa robo finali hapa, kombe linakuja uwanja wa Taifa hapa.
Frank, ni kama mwitikio wa mashabiki umerudi nyuma kidogo. Kipi ambacho kimepungua? Mvuto upi ambao unakosekana kiasi kwamba ile full house inakosekana, zile sold out hatuzioni sasa hivi? Nini ambacho kimesababisha kidogo mwitikio ushuke chini?
Hilo siwezi kuzungumza kwa sababu hizo unazozungumza sijui sold out, sijui uwanja umejaa, hiyo inapatikanaga sana kwa wenzetu kwa sababu wana ujanja ujanja fulani wanaofanya. Na huo ujanja sisi tumeshaujua. Sisi tunatengeneza uhalisia wetu ambao unatuonyesha sisi thamani ya timu yetu ni ipi, thamani ya mashabiki wetu ni ipi, thamani ya viongozi wetu ni ipi, thamani ya wachezaji wetu ni ipi. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi mpaka mechi itakapofika saa 1, ingia uwanjani angalia kama sio full house, njoo nyumbani Tabata, unapajua mpaka nyumbani nakupa kuku mzima.
Kama uwanja hautakuwa full house,
Njoo Tabata nyumbani nakupa kuku mzima, kuku mzima, kuku wa kienyeji jogoo nakupa mimi.
Una uhakika kwamba uwanja utatapika?
Uwanja unajaa wangu, nimepigiwa simu kutoka Mbeya, nimepigiwa simu kutoka Morogoro, nimepigiwa simu kutoka nani huku wapi?
Njombe huko.
Sio Njombe, Mwanza. Watu wanakuja brother, hii mechi saa 1. Hii mechi saa 1. Umeelewa? Watu wanajaza huu uwanja mapema mno mpaka saa 12. Kama hujaingia uwanjani huwezi kupata siti ya kukaa. Huo ni ushauri wangu. Na kama ni mwanahabari una sehemu hujapata siti ya kukaa sehemu, wahi haraka ndani, ingia. Utakuja kunishukuru baadaye.
Lipi unalo sasa la kuambia wananchi kuelekea majira ya saa 1? Tumebakiza masaa machache sasa.
Yeah.
Na matumaini yenu ni yapi kuelekea mchezo huu wa CR Belouizdad?
Jambo la kwanza ni kuiamini timu yako. Jambo la pili ni kuamini viongozi wako. Jambo la tatu ni wewe mwana Yanga. Full package ya maneno yako, full package ya sauti yako leo tukaitumie leo hapa uwanja wa Taifa. Kuhakikisha jambo la kwanza ni kuwapigia kelele hawa Waarabu mpaka maji.
Mtaweza mwanzo mwisho, mtaweza mwanzo mwisho.
Nisikilize sasa, mpaka maji waite mma. Sababu yake ni nini? Hawa tunawaonaga wakiwa kwao, lakini wakija huku huwa na nguvu ambayo inapungua. Lakini ile nguvu yetu sisi tuwafanyie fujo isiyoumiza. Maana yake kwamba tunakuwa tayari tushatengeneza confidence, nani, tushatengeneza nguvu ya kuwa mchezaji wa 12. Ukishakuwa mchezaji wa 12, maana yake unampa afueni goalkeeper, unampa afueni fullback na striker. Maana yake kwamba niwaambie tu kwamba leo hii mechi hii tunakwenda kutoboa mapema mno, mapema.
Bana, mimi nikushukuru sana kaka.
Asante sana, asante.